Niliamua kuchagua kipaji kuliko masomo. Ni maneno ya Nandy, ambapo mwanamuziki kutokea hapa Tanzania Nandy anasema, nilipokuwa chuo CBE, nilipokuwa diploma, nilikuwa na mtihani halafu nina safari ya kwenda Nigeria. Nikaona bora niamue kitu kimoja, mitihani au safari ya Nigeria. Kwa mujibu wa Nandy anasema, nilidanganya huku nyumbani kwamba kuna hili kuna lile na wazazi wanataka usome. Nikasema potelea pote, mimi hadi siku naondoka napanda ndege ndo nitatuma meseji ya kuaga. Aliyekuwa anajua ni dadangu tu. Nikamwambia shule ni muhimu, lakini elimu haina uzee. Mambo ya mziki naona passion yangu ipo huku, naona kabisa hii ndoto yangu tobo lipo huku, naomba unifichie hii siri. Nikaanza mipango yangu ya passport, maana passport nilikuwa sina. Ninatafuta mipango ya kujiandaa na tunaenda kukaa kwa muda mrefu. Dada yangu akawa ananisaidia. Nandy anasema nikamwambia mimi sitafanya mitihani, either niende nikashindwe, nikirudi nitarudia mitihani, nitapata ndoto shule kidogo nitaweka kando. Na hapo ndipo ambapo Nandy ameweza kutuweka wazi jinsi gani ambavyo aliamua kuacha shule, kuacha masomo na kuacha mitihani na kuamua kupambania kipaji chake, ambapo kwa sasa tunamwona ni msanii mkubwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.